Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaweza kuangalia kusoma. Siku ya leo una furaha manake utaweza kujifunza namna ya kusoma. Nitaweza kuwasomea hadithi. Baada ya hapo tutaweza kuchambua maneno kadha ambayo imetumika pale kwenye hadithi na mwishowe tutaweza kujibu maswali. Basi nami ningependa ukae makini, usikilize kwa makini ili uweze kuielewa hadithi hii, ndio mwishowe uweze kujibu maswali. Basi natumai uko tayari kusikiliza hadithi hii. Basi hadithi hii inahusu Bwana Tumbo, nasi tunafahamu kwamba tumbo ni kiungo ambacho kinapatikana pale mwilini. Basi kutokana na kichwa cha Bwana Tumbo, je, waweza jaribu kufikiri hadithi hii huenda ikakuwa inazungumzia nini? Basi tega sikio lako uweze kuelewa hadithi hii ilihusu nini, kwani mbona Bwana Tumbo? Bwana Tumbo aliishi katika kijiji cha Bondeni. Alikuwa maskini. Kumbuka, maskini ni mtu ambaye hana chake, hana lolote, ni mtu ambaye ni hohehahe, hana hela, hana hawezi afikia mahitaji yake ya kawaida. Kwa hivyo Bwana Tumbo aliishi katika kijiji cha Bondeni na alikuwa mtu ambaye ni maskini. Siku moja alienda katika shamba lake, alifyeka na kulima. Bwana Tumbo alipanda viazi. Watu walimcheka, lakini yeye hakujali. Alipalilia na kung'oa kwekwe, kisha akavinyunyuzia maji. Shamba la Bwana Tumbo likajaa viazi. Wateja walikuja na magunia. Bwana Tumbo akachimbua na kuwauzia. Alijaza viazi katika magunia, akaweka kwenye mkokoteni na kupeleka sokoni. Tangu siku hiyo Bwana Tumbo akawa tajiri sana. Aha. Basi tumeweza kueleza kwamba Bwana Tumbo ni mtu ambaye alikuwa maskini, alikuwa hana uwezo wa maisha, alikuwa hawezi jikimu maisha yake yeye mwenyewe. Basi kutokana na umaskini wake watu waliweza kumcheka, alichekelewa na watu manake hakuwa hana mbele wala hana nyuma. Basi siku moja alienda kwenye shamba lake. Kumbuka ukiwa na shamba basi wewe sio maskini, manake shamba lile huenda likakufanya ukawa tajiri. Basi alienda kwenye shamba lake akalifyeka. Kumbuka somo letu la hapo awali, wakati ambapo tuliweza kujifunza vifaa vya shambani, tulieleza kwamba kuna kifaa ambacho kinatumika pale kufyeka, sio? Basi manake ni kwamba aliweza kutumia kifyekeo kufyeka shamba lake. Baadaye, baada ya kufyeka alifanya nini? Alilima. Je, ni kifaa kipi cha shambani ambacho Bwana Tumbo aliweza kutumia kulima? Basi pale bila shaka alitumia jembe. Basi wakati ambapo aliweza kulima, alifanya nini? Alipanda viazi. Aliweza kupanda viazi. Kumbuka viazi tuliweza kuangalia kwamba ni vyakula ambavyo tunavipenda, vyakula ambavyo vinapatikana pale sokoni. Kumbuka kabla havijafika sokoni, basi vimeweza kutolewa pale na mkulima. Basi Bwana Tumbo aliweza kupanda viazi. Baada ya watu kumcheka, hakuweza kufanya nini? Kukufa moyo, maanake aliweza kuendelea na shughuli yake ya kupanda viazi. Kisha baadaye aliweza kufanya nini? Kung'oa zile kwekwe. Kumbuka kwenye lugha ya Kimombo kwekwe ni weeds. Kwani kwekwe ni mimea ambayo imemea pale kibahati mbaya, na mimea hii huharibu mmea ambao wewe umeupanda. Kwa mfano, kama umepanda viazi pale, basi kwekwe zikija pale zinaharibu ule mmea. Basi alienda kwa jihada zake akaweza kung'oa zile kwekwe, kisha akanyunyuzia maji. Huenda ikawa ilikuwa wakati ambapo hamna mvua, ni wakati wa kiangazi. Basi Bwana Tumbo aliweza kunyunyuzia maji yale mazao yale viazi vyake ili visiweze kufa. Kumbuka mimea huhitaji maji, namna jinsi wewe mwanadamu unahitaji maji, basi vile vile pia mimea huhitaji maji. Basi shamba la Bwana Tumbo liliweza kujaa viazi, maanake aliweza kunyunyuzia maji, vikakuwa viazi vimenawiri kweli kweli. Baada ya hapo alipata wateja. Sikumbuka kwenye msamiati wa sokoni pale tuliweza kutaja mteja ama wateja, kwani wateja ni watu ambao wanakuja pale sokoni kununua bidhaa.
Alipata wateja walikuja na magunia ili waweze kununua viazi. Basi walinunua viazi wakaviweka pale kwenye gunia na wakavibeba kwa kutumia nini? Mkokoteni. Kumbuka tuliweza vile vile kuweza kusoma maana ya mkokoteni ama mkokoteni ni nini ama mkokoteni hufanya kazi gani. Basi alipopeleka pale sokoni, aliweza kuuza viazi akapata hela, na kutokea siku hiyo Bwana Tumbo akawa tajiri. Je, hadithi hii inatufunza nini? Hadithi hii inatufunza kwamba tusiwe watu ambao tunakufa moyo, tuweze kujikakamua. Vile vile usije ukajiita maskini manake hauna pesa. Ukiwa na shamba wewe ni tajiri, manake utaweza kupanda mimea pale, utaweza kuuza na utaweza kupata hela zako. Kwa hivyo hadithi hii ina mafunzo mengi sana, nao pia waweza fikiri pale, je, hadithi hii imekufunza nini? Basi nami ningependa tuweze kutambua maneno ambayo yametumika pale kwenye hadithi. Kuna neno la kwanza ambalo tumeweza kuliangalia pale, maskini. Kumbuka niliweza kukueleza hapa awali kwamba maskini ni mtu ambaye hana mbele, hana nyuma, hana chochote, kwani hajiwezi, hawezi kujikimu kimaisha. Kisha tuna pili kwamba tumeelezwa kwamba Bwana Tumbo alifyeka. Kwa hivyo tunakufyeka. Kumbuka kufyeka ni hali ambayo unaondoa zile nyasi, unakata nyasi kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa kifyekeo. Kisha tunakulima. Kulima, kumbuka vile vile ni shughuli ambayo inaendelea pale shambani ambayo inatumia jembe. Kisha tuna alipanda. Kwa hivyo kuna kupanda. Tumeelezwa kwamba alipanda viazi, kwani ili ziweze kumea, ili ziweze kumpa mazao ambayo ametarajia. Kisha tuna alipalilia ama kupalilia. Kupalilia ni wakati ambapo unapalilia mimea, kwani umeweza kutoa zile kwekwe, umeweza kufunika kwa mchanga, umeweza kufanya shughuli ambayo itaweza kusaidia mmea huo uweze kuota vyema. Kisha kuna kung'oa kwekwe. Kung'oa kwekwe. Kumbuka nilieleza kwamba kwekwe ni mmea ambao unamea pale usipotarajiwa, kwani mmea ambao haujaupanda umemea pale kwa sababu umekuwa mharibifu ama umekuja kuharibu mmea wako ambapo wewe umeweza kuupanda. Kisha kuna kunyunyuzia maji. Kunyunyuzia maji. Kumbuka maji hunyunyuziwa kwa mimea wakati ambapo kuna kiangazi. Wakati ambapo hakuna mvua, basi itabidi nawe uweze kunyunyuzia mimea zako au maua yako maji ili yaweze kunawiri. Kisha tuna neno wateja. Wateja. Wateja kwenye msamiati wa sokoni au dukani, tuliweza kutambua ya kwamba ni watu ambao huenda pale sokoni ama dukani kununua bidhaa. Kisha tuna kuchimba. Kuchimba. Kuchimba wakati huu nitaeleza kwamba wakati ambapo unalima kwa kuweka shimo, kwani shimo lile litakusaidia kuweza kupanda ule mmea ambao unahitaji. Kwa hivyo tunasema alichimba, aliweza kuchimba shimo ili aweze kupanda mmea wake pale. Vile vile kuna neno lingine kama vile mkokoteni. Kumbuka mkokoteni ni kifaa ambacho kinatumika pale kubeba mizigo kutoka sehemu fulani hadi nyingine. Basi tuliweza kutambua ya kwamba mkulima yule Bwana Tumbo aliweza kusafirisha viazi vyake kwenye magunia kwa kutumia mkokoteni. Vile vile kuna neno lingine ambalo lilikuja pale mwisho wa hadithi ambalo ni tajiri. Kumbuka tajiri ni mtu ambaye ana hela, mtu ambaye ana mali, mtu ambaye amejiweza. Basi tumegundua kwamba Bwana Tumbo ni mtu ambaye alikuwa maskini, naye mwishowe akaja akawa tajiri. Basi utagundua kwamba maskini ni kinyume cha neno tajiri. Basi hadithi hii imeweza kutupa mafunzo mengi sana ambayo natumai pia wewe umeweza kujifunza pale. Basi nami ningependa tuweze kujibu maswali ambayo yanatokana na hadithi hii ambayo ni ya Bwana Tumbo.
Basi utajibu maswali haya. Kumbuka maswali haya yanatokana na hadithi ambayo tumeweza kuisoma pale ambayo ni ya Bwana Tumbo. Natumai uliweza kusikiza kwa makini wakati huu sasa nawe utaweza kujibu maswali haya. Swali la kwanza, Bwana Tumbo aliishi wapi? Eleza sehemu ambayo Bwana Tumbo aliishi. Swali la pili, Bwana Tumbo alifanya nini na nini kwenye shamba lake? Kuna shughuli ambazo Bwana Tumbo aliweza kufanya pale kwenye shamba lake, basi utaandika pale na hapa kueleza ni shughuli zipi ambazo alifanya kwa lile shamba. Kisha Bwana Tumbo alitarajia, kuna kitu ambacho alitarajia ama watu fulani ambao walitarajia kununua viazi. Je, watu wale walikuwa kina nani? Kisha Dash walikuja kununua viazi. Ni kina nani walienda pale kwenye Bwana Tumbo au Pengo walikuja kununua viazi? Ni kina nani walifika pale kwa Bwana Tumbo na kununua viazi? Natumai umeweza kusikia kwenye hadithi ile watu ambao walienda pale kwa Bwana Tumbo kununua viazi. Kisha swali la mwisho, Bwana Tumbo alikuwa Pengo baada ya kuuza viazi. Baada ya kuuza viazi, Bwana Tumbo alikuja akakuwa nani? Basi natumai utaweza kujibu maswali haya kutokana na hadithi ambayo umeweza kusikiliza pale. Baada ya kujibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kusoma, ambalo tumesikiza hadithi ambayo ilitokana na Bwana Tumbo. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.